Hiyo ndio wife.
Huyu ni wife na huyu ni nini?
Yeah.
Mi ni maid.
Huyu ni wanaitwaje kwa Kiswahili?
Mi ni boch.
Yeah.
Oh.
Sasa mbona wewe unajiweka kwa mtu akupendi?
Huyu ni no.
Sababu niko na mtoto wake.
Hii kitu yenye unakimbilia.
Iko na difference. Iko na difference kubwa sana.
Gani? Hivyo unajua kuna yenye iko.
Hizi vidole zako zinafanana hizi.
Sasa unalinganisha.
Nionyeshe difference yake hizi vidole.
Okay, difference ni gani? Juu mimi najua kama hiyo si ni shimo shimo.
Wewe
Eh.
Mwambie.
unaona tu ni hivyo.
Ni nini unatafuta mingi kushinda hapo? Sasa hivi you have three wives. By the way, Cynthia amejitoa ndani, yeye amesema hayuko ndani. Sasa you have two, Slay Queen and this one. Why are you not enjoying these two? Uachane tu na mambo mengi.
Ninauliza hivi direct.
Huyu ni kisirani.
Si kisirani mgani?
Ako na maneno mingi kuniliko.
Ah.
Tutakaa naye aje?
Eh.
Ni venye ulienda kuoa mtu mkubwa. Huyu anahitaji mtu anamshia, anamzidi umri.
Yeah, that's why nasema
Sasa kwa taarifa.
Sasa acha nikuulize, mbona basi usikae na huyu Slay Queen? Usiende kutafuta nje tena. Unajua kuna magonjwa wewe.
hiyo ni maisha yangu nitajipangia mimi mwenyewe.
Huyu hawezi, nakwambia huyu hawezi kukaa na huyo Slay Queen. Atatafuta mwingine. Nakwambia.
Nitajipanga mimi mwenyewe.
Kama alioa Cindy, ndio huyo amesema atamuacha. Aya, amenioa mimi. Mimi ameniita mimi. Aya, huyo Slay Queen watakana na yeye. Oh, unasikia tena ako na wagani? Wewe nakwambia huyu hajielewi. Ndio nakwambia. Nakwambia ukweli mimi. Na utakuja kuona chenye kitampata mbele ndio kubwa kuliko hii sasa.
Madam, haina shida, tushazoea.
Ni sawa?
Director nisaidie hiyo simu, tupigie Cynthia akuje tuone inakuwaje.
Usazoea. Itakuwa tu vilivyo. Bora namshukuru dakika. Nashukuru Mungu. Sijui hata ningekuwa wapi saa hii. Kwanza wazazi wangu wakiona hizi, kwanza dunia mzima akiamua. Sijui mimi nitaficha uso yangu wapi? Sijui nitaficha wapi uso yangu jamani, nawaambia Wakenya. Kwanza baba yangu akiangalia vile vile anapendanga kwanza.
Msiba wa kujitakia hauna kilio, ni wewe ulijitakia.
Nani alichitakia? Mpuuzi.
Simpigie simu akuje.
Hata si.
Hey, bado bibi ndiye anakuwekea simu.
Hata mimi hata ndio namtolea nini? Ndio ya. Chukua. Hata nina credit. Line
Pigie simu tusikie anasemaje. Before mimi mwenyewe nimpigie director. Wacha mwanaume apigie.
2. Hiyo ni line 2.
Hamna hata credit. Piga na line 2. Bibi anasema hivyo.
Madam, shida zenye zimetupata. Line 2 iko ya.
Ni Airtel. Hii ni
Hebu switch.
Hebu niambie ni.
Leta.
Ndio.
Haujui namba ya mke mwenza?
Nitajulia wapi? Si walikuwa wanaongea naye? Sasa hata macho mimi saa hizi. Shika.
Huyu hata aone.
Hii macho yenyewe nimelia. Sio siku zote, hata sina macho ya kuona.
Ndio.
Ndio hiyo.
Ah, shikia shika. Pigia bibi yako. Uone kama atashika. Ona, alikuwa anasema nampenda. Huyu hapa. Si anapiga simu, achukue, muone. Unang'ang'ania ng'ang'ania mwanamke atakuacha. Nasema afadhali mimi nakupenda.
Nyamazisha mdomo kubwa.
Ng'ang'ana, atakuacha. Si ndio huyo amekata sura.
Hii ni tabia gani ya kishwari unaongea? Nasikia vile anakuita majina mbaya.
Nasikia? Ona ndio huyo si amempigia simu. Si alikuwa anamng'ang'ania, unamng'ang'ania, unamng'ang'ania mwenyewe ashiki simu.
The mobile you're calling is not responding.
Haya ndio hiyo kwa taarifa yako.
Airtel.
Achukue simu.
Jambo, mteja unayempigia simu hawezi kujibu simu yako kwa sasa.
Eh?
Hebu piga tena, maybe amekuwa busy.
Haya.
Madam, sio mpigie tu direct na simu yako.
Piga, pigia mpenzi wako.
Mpigie tena.
Mimi mbona nikupigie namba ya mpenzi wako?
Jii ni kama bado ana makasiriko.
Piga. Makasiriko gani na anakupenda? Si mnapendana?
Yes, unasema amempenda. Si anampenda. Achukue simu kama anapenda. Kama unaamini anakupenda, wacha achukue simu. Akichukua simu nijua anakupenda. Asipochukua sahau. Umtoe kabisa kama vile ulisahau matiti ya mama.
Wewe nikuulize, bado unapenda?
Nyamazisha na wewe.
Wewe bado unapenda huyu?
Sasa kama ananiita maid mimi. Mimi hakuna kwenye ninaenda. Already niko na mtoto wake.
Oh. Bado unampenda?
Hakuna kwenye ninaenda.
Okay.
Tena kwa mama yako.
Mama ya mgani? Hii miaka yote tumeisha alafu niambie niende kwa mama.
Miaka ngapi?
Miaka ngapi?
Miaka ngapi tumekaa na wewe?
Si upige wewe mahesabu yako. Mimi ndio unataka.
2 years. Wewe usiniletee kisirani bana.
Hiyo miaka 2 si umeniambia. Kama mwanamke amemaliza 6 months kwako, huyo ni bibi yako ndugu huyo nakwambia.
Hiyo ni yako, hizo ni zako.
Haya.
Nitakufunika.
Ufunike nani? Kwa taarifa yako. Afadhali bibi mwenza hujachukua simu. Muone unamng'ang'ania eti unampenda.
The mobile you're calling is not responding.
Ndio huyo amekuaibisha.
Hebu mimi nipige hapa nisikie.
Ona vile amemuaibisha. Eti anasema anampenda. Eh? Huyo ndiye anampenda.
Wachana na ndoa yangu.
Ndoa yako mkani. Kama mwenyewe achukui simu, hiyo ndio ndoa. Kama ilikushinda.
Cynthia, mambo?
Yes. Poa.
Umeamka aje?
Kwa salama.
Mtoto ako aje?
Ako fiti.
Eh?
Ako poa.
Nilikuwa nakuuliza. Unaweza kuja mahali nitakutumia location.
Aha.
And then kuna mambo tunafaa kuongelelea, wale watu wamekuletea pesa zako.
Oh, wameleta.
Eh, wanasema wako nazo.
Okay.
Eh.
Sawa.
Haya, nikupee kama dakika ngapi juu uishi mbali sana?
Nipe dakika 10.
Oh.
Ah, poa.
Sawa. Hai.
Hebu mwanzo nisaidie hii simu.
Mbona hakuchukua simu yako?
Si alikuwa anasema anampenda, anamng'ang'ania, anamng'ang'ania.
Bado kuna makasiriko. Hiyo ni kawaida.
Makasiriko gani?
Hiyo ni kawaida.
So you are still hoping for the best.
Yeah.
Atarudi form rudiani.
Mbochi mnalala naye kwa kitanda moja mpaka anakusalia.
Mbocha alale kitanda moja.
Msenzi. Hata huna adabu.
Wewe ulikuwa house nini? Usaidizi tu.
Unasikia vitu anaongea huyu? Anajielewa kweli?
Sasa nitapataje huyo slay queen wako niongee na yeye? Ama huyu haonekani?
Bora usimguze. Yeah.
So unaweza mleta tuonane?
Tuelewane, bora tu usimguze. Hiyo.
Utamleta?
Ama atakuja tena mfanyie mazinga umbwe. Na kuogopa.
Hautamleta?
Na kuogopa bado.
Unaniogopa? Unajua, wacha nikwambie uzuri wa daktari, hata akiwa US, hata akuwe wapi, hata Tanzania, hata Rwanda, bado hataki kumfanyia kitu atamfanyia tu.
Hiyo mchawi wako.
Umeanza kumuita mchawi tena?
Hata huna shukurani.
Hey.
Unajua na Hii. Ndio nilikwambia huyu mtu ajielewe. Ndio na haizi hata mshukuru kwenye saa hii angekuwa wapi? Wewe saa hii ungekuwa hai? Haya.
Ni afadhali mtu amekufa ateseke.
Ah.
Yeah.
Hivyo ulikuwa unataka ukufe? Haya.
Afadhali mtu amekufa.
Ni mtu amekufa. Hivyo unaona vizuri eh?
Ah.
Haya, asante. Unasikia vile amesema?
Amesema.
Afadhali mtu mwenye amekufa kuliko kukuwa hai. Hata hizi shukuru daktari.
So wewe hakupendi kabisa.
Si unasikia sasa? Na mara ya kwanza alikuwa saa hii sasa ona vile amesema.
So
Huyu sasa mtapanga naye future aje?
Mtapanga aje? Hapo wakati
hawezi panga future na yeye.
Yeye ni akae kwa nyumba aletewe akule.
Eh.
Huyu ni mtu wa kusaidia naye kwa maisha.
Hapo mara ya kwanza huko unaona hauna future na yeye. Saa hii ndio unaona eti hana future.
Saizi ni kutafuta mtu wa kusaidiana naye. Huyu ni mtu wa kujikaisha hapo. Azungukie ndani ya nyumba.
Director, naona Jacinta ndio huyo anakuja. Cynthia ndio huyo. Unaweza mzoom? Aki msichana wa watu. Unafanya anatembea na makofia kwa kichwa na pesa nyinyi mmekula. Wewe umejitengeneza nywele lakini yeye.
Kuinama lazima tu watu wainamishane.
Unasikia wanasema?
Cynthia, mambo? Ni mimi nilikuwa nimekuita. Mtamsongea? Sijui kama tutatosha. Hiyo side ni safi.
Akae na huko.
Ni safi? Okay, Cynthia.
Kumbe umbwa ni umbwa kweli.
Mbona?
Maumbo ni maumbo tu. Ni kweli nasema maumbo. Ndio maana nasema mabwana ni maumbwa. Hata hana adabu, hana hata sasa sijui nikuite nini.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema mabwana ni maumbwa. Saa hii hapa ametoka kumpigia simu. Achukue simu. Saa hii wanakutana, sio ni kudanganyana. Ni kudanganya tu wanadanganyana hapa.
So Cynthia, umeshinda poa, umeamka vizuri. Huyu hapa sijui ni na amesema ana pesa zako anafaa kukupatia and that is the reason as why we are here. Yeah, walinipigia simu asubuhi sana na bibi yake huyu hapa.
Mimi ameniita mimi ni mbochi kwanza.
Sasa wewe wanawake ndio hawa. Cynthia amesema hakutaki. Huyu peke yake ndiye anakutaka. Juu hata Slay Queen wako amesema hakutaki. Inakuwaje? Ulifanya nini? Juu alisema mmeachana kama 3 days ago.
Unajua kwetu hata uoe bibi 10, ile siku unakufa unazikwa kwa bibi mkubwa. So bibi mkubwa lazima apewe respect zake.
Bado wewe unakubali kuwa bibi yake?
Bado hadi nione pesa zangu.
Eh? Shida ni pesa. Na ukipata pesa tutaishi.
Tutajua hiyo baadaye, huko mbele.
We, maajabu haya. Haya ni maajabu ya Musa. Usipoona ya Musa utayaona ya Firauni.
So shida yako kubwa saizi ni pesa.
Eh.
Munatoa hiyo pesa ama inakuwaje?
Sasa uliza yule na Slay Queen. Si alisema Slay Queen ndiye ako na pesa. Mimi sina pesa. Mimi hata
Lakini mara ya kwanza ulituambia aje?
mimi niliwaambia ukweli.
Pesa ulikuwa unapata ni gani?
Pesa zenye nilikuwa napata mimi ni matumizi ya nyumba, unaelewa? Mimi zenye alikuwa ananipea, zenye nilikuwa nanunulia watoto mahitaji ya nyumba. Na kwenda shule kulipia mtoto shule.
Lakini hata wewe inakaa kuweki vizuri.
Unaona? Sasa yeye alisema Slay Queen ndiye ako na card.
Nataka nione hiyo Slay Queen face to face ndio ni compare nani amekula kula pesa.
Unaona? Unaona?
Nitamfanyia mazinga
Yaani umempea mpaka makadi ya pesa.
Mpaka kadi ya pesa yeye ndiye ako nayo.
Yeah.
Pesa zangu.
Yeye ndiye ako na kadi.
Alafu mnakuja kunifanyia maajabu hapa.
So Cynthia, juu nimekuita hapa tuagree. Juu saizi sina hiyo pesa yenye nataka.
Jamani tena.
Tena una pesa, nimekuja hapa kufanya nini?
That's why nimekuita.
Jamani.
Ah, mimi nimekuja hapa hivi juu nimesikia kuna pesa.
Nimekuita tuongee. Ni sawa, nimetumia hiyo lugha ndio at least ufike.
Unasikia? Ndio maana nakwambia huyu
Hai?
Si pesa mlikuwa mkipea.
mwanaume ajielewi. Ndio maana nakwambia huyu ajielewi.
Sasa umeniita tuongee nini?
Ni kama akili isharuka da.
Mimi niende.
Nimekuita tuongee.
Wakati mlitoka na yeye kwa nyumba, wacha niulize swali.
Ah, mimi kama hakuna pesa nitaenda.
Ngoja.
Wakati mmetoka na yeye kwa nyumba mmesemaje?
Mimi hata tukitoka kwa nyumba, tungekuwa tukikuja tukishosana kwa barabara, dada nakwambia. Usiniona nimekaa hapo, unione nikaa hivi udani mimi niko na amani huyu. Huyu Slay Queen wake huyu sijui amemkorogea nini. Usinione ninakaa hivi udani mimi niko na amani. Ni ile yani najikaza kimwanamke, eh? Umeiona kimwanamke akijikaza? Sasa ninajikaza ili yani turudishe mwenyewe pesa, yeye wakiendelea na Slay Queen wake. Lakini maana nakwambia mimi kwa nyumba siondoki.
Na zenye mmekula nini? Sasa unajua the funny thing about that nyumba, si kesho unaendea vitu.
Eh?
Huyo anakujia vitu zake kesho, si mlimwambia anafaa kuchukua?
Kila kitu, kila kitu.
Unakujia nini?
Kila kitu kwa hiyo nyumba ni yangu.
Unakuja tuishi ama unakujia kitu?
Nakujia vitu zangu.
Unajua hata ukisema zako na ni mimi niko na receipt.
Sikia sasa. We, unasikia?
Naweza kupea na nikushikishe bado.
We, sikia sasa. Tena ameanza kurukana. Sema
Sasa umeniita hapa hivi tuanze kuzozana.
Nimekuita tuongee.
jamani wa Kenya, simsaidie jamani.
Tunaongea nini na umeniambia pesa?
Unajua pesa ilikuwa iko kwa bank. Mwenye ako na kadi hayuko hapa.
Ndio nakwambia jamani, nawaambia Wakenya wenzangu, nakwambia huyu mwanamume
Sasa nimekuja hapa kufanya nini? Nimepoteza tu wakati wangu.
Haina shida.
amechanganyikiwa.
Ndio nimekuita tuongee.
Sijui mnanielewa? Mnanielewa kweli?
Wewe nyamazisha, ni mimi naongea maya.
Si ulisema tunakuja kumpea pesa?
Ukiongea hivyo utatoa pesa.
Huyu ni pesa ngapi umempea amekula za huyu msichana ama anataka kujitoa uongo?
Nani huyo?
Huyu hapa.
Huyu ni sumbua, si yeye kazi yake ni kukaa kwa nyumba, lakini hadi amekula pesa huyu.
Amekula.
Tulikuwa tunakula na nani?
Ukiapproximate amekula kama ngapi hivi? Uache za chakula.
Niwaulize jamani.
Ukiapproximate shopping yenye unamfanyanga unambaianga manguo sometimes anatoa wapi huyu?
Inaweza fika 500 because mandugu zake, mamake ni kama wanamwabudu yeye.
Inaweza kuwa kama pesa ngapi hivi? Hiyo 300 amepeleka wapi juu akai mtu mwenye amechukua hiyo 300?
Wazazi wake wanamwabudu. Yaani wanadepend kwake.
Wananiabudu mimi?
Yeah.
Sikia mauongo sasa. Mimi ukiniona hivi nakakuka hivi
Akiwa hivi, yeye ndiye anafeed familia yake.
Wewe hata ukienda kwetu unaweza dania vile unaniweka hivi unadania mimi nilikuwa hivi. Uliniona nikikaa hivi. Kwanza ukienda kwetu wewe ni msenzi, ndio nakwambia ujielewe.
Hizo pesa ndio zilifanya ume.
Sasa kama ujielewe nyamaza. Kwa taarifa yako.
Watu wake watu wao Kwake.
Watu wa gani?
Ni ana depend kwake.
Wewe hata ukienda kwetu jamani nakwambia. Eh? Wakati ulinipata ukinipata nikiwa hivi sijui na parara sijui na kazi sijui.
So pesa za Cynthia instead wazazi wake wakule, mmekuwa ukilisha pesa hawa wengine, si ndio?
Yeah.
Mimi.